Jumapili ya leo na kwa Jumapili 4 hivi zinazokuja tutakwenda na somo lenye kichwa kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka katika Agano Jipya la Neema. Kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka katika Agano Jipya la Neema. Na kama andiko la msingi ambalo ndio litasimamia somo zima, kitabu cha Daniel sura ya 11, Daniel sura ya 11 na mstari wa 32. Kuna maneno mazito sana ambayo Mungu anayasema kupitia nabii wake kwenye mstari huu wa 32, na naamini kama tukizingatia yale maneno tutabadilisha mtazamo wetu wa jinsi tunavyoisoma Biblia, kuielewa katika muktadha wa kiagano, katika muktadha wa kiagano. Kumbuka Biblia nzima mwanzo hadi Ufunuo ni neno la Mungu, lakini pia Biblia ni kitabu cha maagano. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya vitu vya muhimu sana ambacho unahitaji kujua, wewe uko kwenye agano gani linalozungumzwa wapi kwenye Biblia, na yale maagano yasiyokuhusu wewe ni nini katika maagano hayo unaweza ukajifunza wewe uliye kwenye agano tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano. Kwa hiyo kumbe unaweza ukafanya uovu kinyume na agano. Nataka nikuonyeshe katika maandiko, sitafungua akili yako, tutaenda kwenye haya maandiko. Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza, mfalme alimtumia Eliya akida wa maaskari na maaskari wake 50 ili kwenda kumkamata Eliya. Walipofika kwa Eliya wakamwambia, mtumishi wa Mungu, shuka kutoka hapo ulipo mtumishi wa Mungu. Alafu Eliya kama mtumishi wa Mungu akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke ukulambe wewe na 50 wako. Na Biblia inasema moto ukashuka ukamlamba yule akida na 50 wake. Akaja na wapili, ikajirudia hivyo. Alipokuja watatu akaomba rehema kwa mtumishi wa Mungu, akamwomba mtumishi wa Mungu, shuka twende, maana mfalme anahitaji kusema na wewe. Ipo kwenye Biblia. Hebu sema ipo kwenye Biblia. Sasa tuna fast forward, tunakuja kwenye kipindi cha Yesu. Yesu na wanafunzi wake wanaingia, wanatamani kuingia katika mji wa Samaria, lakini watu wa Samaria wanajionyesha wazi kwamba hawako tayari kumpokea Yesu kwa sababu sura yake inaonekana kwamba huyu hajaja kukaa Samaria, anapita tu kwenda Yerusalemu. Wana wa ngurumo Yakobo na Yohana wakakasirika, wakamuuliza Bwana, tushushe moto juu yao kama Eliya alivyoshusha moto? Walikuwa wananukuu maandiko ya Agano la Kale, wanamuuliza Yesu, tushushe moto kama Eliya alivyoshusha? Yesu akasema, hamjui ni kwa roho gani mnataka kufanya hayo. Hamjui ni kwa roho gani mnataka kufanya hayo. Unapokuwa huzingatii agano ulilopo, ukaanza kufanya mambo ya agano lingine, unaweza ukafungua mlango kwa roho chafu zivamie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe mfano mwingine, akili yako iende kwenye maandiko. Musa anasafiri na wana wa Israeli jangwani, wanafika mahali wanaanza kumnung'unikia Mungu. Walipokuwa wakimnung'unikia Mungu na Musa, Mungu akafungulia nyoka katikati yao. Walipofunguliwa nyoka katikati yao, wakaanza kuwauma na kuwaua baadhi yao, wakagundua kwamba wamekosea. Wakarudi kwa Musa kuomba msamaha. Mungu akamwelekeza Musa, akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba, alafu mweke juu, kila atakayemwangalia japokuwa anaumwa atapona. Ipo kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa wafalme wa Yuda alipokuja akakuta yule yule nyoka wa shaba wa jangwani anaabudiwa. Walikuwa wanamuita Mungu Nehushtan.
Na ilikuwa ni moja ya vikwazo ambavyo vilizuia nguvu za Mungu ndani ya Yuda. Walikuwa wanatumia kile ambacho kimepitisha wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huyu mfalme analeta uamsho katika Yuda, moja ya vitu alivyovifanya ni kuvunja huyo nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba, wapendwa, alitoka kwa Mungu. Nyoka wa shaba alitumiwa na Mungu kuleta uponyaji kwa Waisraeli, ila kipindi chake kilikuwa kimekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapotegua kitendawili cha zaka katika Agano Jipya la Neema, tutaelewa sana haya mambo ya maagano ili tuanze kuyatumia katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo tunaona watu wakikopi toka Agano la Kale matumizi ya mafuta. Tunaona wakikopi toka Agano la Kale matumizi ya vitambaa na vitu vya upako. Na vilikuwepo kwenye maandiko, vimeandikwa, vipo. Lakini kila kitu ambacho kiko Agano la Kale ni kivuli cha kitu halisi ambacho kinakuja Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano la Kale upako ulikuwa unaweza ukabebwa na vitu, lakini katika Agano Jipya upako uko ndani ya mpakwa mafuta na upako wake anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yesu akatuachia jina. Jina la Yesu linapotajwa, Yesu na upako wake anaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tujue jinsi ya kutofautisha, na ndio maana kuna vurugu katika Agano Jipya, jinsi ambavyo manabii wa Agano Jipya, na hasa ofisi hiyo, kwa sababu ni ofisi ambayo ipo Agano la Kale na ni ofisi ambayo inajidhihirisha tena Agano Jipya. Ila nabii wa Agano la Kale ni nabii aliyotolewa na Mungu kabla ya kufufuka na kupaa kwa Yesu. Nabii wa Agano Jipya ni nabii ambaye ametolewa baada ya kufufuka na kupaa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa Agano la Kale alikuwa analileta neno la Bwana, neno la Bwana. Nabii wa Agano Jipya analileta neno la Bwana, lakini huyo neno la Bwana anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamfunua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa siku ya kwanza nataka tuweke msingi wa mambo ya kiagano kwanza. Ukishaelewa shule ya maagano, mchanganyo wote katika maandiko utaondoka. Mimi nilipata upenyo baada ya kuelewa mambo ya kiagano, mambo ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Danieli anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano, anasema atawapotosha. Ni Mungu ndiye anayewapotosha. Hawazingatii masuala ya agano. Kwani Wathesalonike anasema kwa kuwa hawakutaka kuikubali na kuipenda kweli, ametuma kwao roho ya upotofu ili wauamini uongo. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani kwamba kila kitu kwenye neno la Mungu ni kweli. Usidhani. Sijasema kuna vitu katika neno la Mungu ni uongo. Kuna vitu katika neno la Mungu vinaitwa torati na kuna vitu katika neno la Mungu vinaitwa kweli. Yesu mwenyewe alisema mkiendelea katika maneno yangu, akijitofautisha na Musa na manabii wengine, akasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Na alikuwa anazungumza na Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanajua maneno ya Musa, maneno ya Daudi, maneno ya Suleiman. Walikuwa wanajua maneno ya Isaya, ya Yeremia, ya Danieli, ya Habakuki, ya Hosea, ya Obadia, ya Malaki, ya Zefania. Walikuwa wanajua maneno yote hayo. Lakini Yesu aliposema na Wayahudi, mkiendelea katika maneno yangu, kwa sababu kuna maneno mengi zaidi ya yangu mnayoyajua Wayahudi, lakini mkiendelea katika maneno yangu. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 18:15, Musa anasema, anawaambia wana wa Israeli kwamba Bwana atawaondokeshea nabii toka miongoni mwenu kama mimi. Alafu anasema msikilizeni yeye. Msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda wakati kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 17, Biblia inasema Yesu alichukua wanafunzi watatu, Yohana na Yakobo, akaenda nao kule na Petro akaenda nao juu mlimani, akaenda kuomba pamoja nao. Alipokuwa akiomba, sura yake Ikabadilika mbele yao. Ilipobadilika mbele yao, Biblia inasema kuna wingu lilikuja likafunika. Lile wingu lilipoondoka, wakaonekana Musa, Eliya na Yesu pale juu mlimani. Musa kwa ajili ya Torati, Eliya kwa ajili ya manabii, Yesu Kristo kwa ajili ya agano jipya la neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema huyu Yesu Kristo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Alafu akasema msikilizeni yeye. Msikilizeni yeye. Msimsikilize Musa, msimsikilize Eliya na manabii wengine, msikilizeni yeye. Msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua jinsi ya kuelewa vitu ambavyo Yesu anavizungumza, utaendelea kufanya uhalifu na uovu dhidi ya agano, na itapelekea upotoshwe kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini anasema, lakini watu wa mji wao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutenda mambo makuu, lazima tumjue Mungu. Kuna tofauti kati ya kumjua Mungu na kuyajua maandiko. Maandiko, lengo la mwisho la maandiko ni kumfunua Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tukiwa tunajua tu maandiko, tukaenda chuo kwa ajili ya maandiko, tukasoma tu maandiko yasitusaidie kumjua zaidi Mungu, basi tumekosa lengo la mwisho la maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe makini na maagano, kwa sababu tukifanya maovu dhidi ya agano tutapotoshwa kwa maneno ya kujipendekeza, maneno yanayotupendeza, maneno ambayo tungependa kuyasikia, sio maneno ambayo tunapaswa kuyasikia. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri kile ambacho tunaenda kujifunza kuhusu kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka katika Agano Jipya, ni muhimu sana kutofautisha haya mambo ya maagano. Lazima ujue tofauti ya agano la kale la Torati na agano jipya la neema na kweli. Sasa tunaposema agano la kale, agano jipya, kwa sababu ya vile ambavyo imetafsiriwa katika Biblia za Kiswahili, moja kwa moja akili zetu zinakimbilia. Ukisikia agano la kale zinakimbilia Mwanzo hadi Malaki. Ukisikia agano jipya unakimbilia Mathayo hadi Ufunuo. Lakini katika lugha ya Kiingereza amesaidia kutofautisha maandiko ya agano la kale yanaitwa testament, ushuhuda unaoelezea habari za, ushuhuda unaoelezea habari za, na agano lenyewe ambayo ni makubaliano yanayofunga kati ya pande mbili, makubaliano yanayofunga kati ya pande mbili na kadhalika. Tunapozungumza agano jipya, hatutakuwa tukimaanisha Mathayo hadi Ufunuo, tutakuwa tunamaanisha agano ambalo Mungu ameingia na wanadamu walioamua kumwamini Yesu Kristo na kumfanya kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia tunaifahamu ina vitabu 66, imegawanywa kwenye vitabu 39 ambao ni ushuhuda wa mambo yaliyotokea huko kale, lakini vile vile kuna vitabu 27 ambavyo ni ushuhuda wa mambo yaliyotokea toka Yesu alipokuja mpaka akapaa na kanisa likaweza kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutofautishe hapo testament, ushuhuda, na covenant, agano. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika agano ambalo Mungu ameingia na Israel, ambalo linajulikana kama agano la Torati, ambaye mjumbe wa hilo agano alikuwa Musa. Ilikuwa ni makubaliano kati ya Mungu na taifa la Israel peke yao. Mungu na taifa la Israel peke yao. Haikuwa inamhusisha mtu mwingine awaye yeyote. Haikuhusishi wewe Msambaa, hainihusishi mimi Mmasai, haikuhusishi wewe Mnyakyusa, haikuhusishi kabisa, haupo humo ndani. Wala Mungu hakuoni katika agano la kale la Torati, hakuoni kabisa Kabisa hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini humo humo ndani ya Agano la Kale, maandiko au ushuhuda wa agano hilo ambalo Mungu aliingia na Israel, yako mambo ambayo yanamfunua Yesu Kristo. Yanamfunua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika agano hili jipya ambalo aliingia, sio kwamba ameingia na mataifa pasipo Israel. Ameingia tena na hao hao Israel, lakini watakaoamua kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuwahusisha watu wa mataifa pia watakaomwamini. Kwa hiyo agano hili jipya la neema, hili ni agano ambalo linatuingiza na sisi tulio mataifa. Mungu alipotuma Torati, kwa maana jinsi hii Mungu aliipenda Israel hata akaitoa Torati, ili yeyote katika Israel atakayeishi kwa Torati asipotee, bali awe na uzima milele. Lakini ilipofika kwa dunia nzima, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili yeyote amwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe wokovu wako unamwamini Yesu, lakini unasoma mtaala upi? Bwana Yesu asifiwe. Unasoma kwenye shule za sekondari za Tanzania, unataka cheti cha form 4 kinachotolewa na baraza la mitihani, lakini mtaala unaotumia ni wa Cambridge au Oxford. Huwezi ukapata hicho cheti. Huwezi ukapata hicho cheti. Ili uweze kupata cheti cha mtaala wa cheti cha kinachotolewa na baraza la mitihani la taifa, lazima mtaala unaosoma lazima uwe ni wa Tanzania pia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona kwenye maandiko Biblia inasema wazi kwamba pamoja na hayo wako watu wanaomhubiri Musa kila Jumamosi, kila Jumamosi katika masinagogi na katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua kwamba agano la Torati halikuhusu. Nisaidie kumwambia jirani yako, agano la Torati halikuhusu. Sasa usije ukaninukuu vibaya. Sijasema Mwanzo mpaka Malaki haikuhusu. Nimesema lile agano halikuhusu. Mwanzo mpaka Malaki inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma Mwanzo mpaka Malaki utakutana na ufunuo wa Yesu Kristo. Utakutana na ufunuo wa Yesu Kristo. Baadaye anakuja na lile andiko ambalo Mungu anamwambia Ibrahim, mchukue mwanao wa pekee umpendaye, nenda mpaka mlima nitakao kuonyesha ukamtoe kama sadaka ya kuteketeza. Alafu tukaanza kuhubiriana, toa sadaka ya kuteketeza. Hilo andiko alisema hivyo. Hilo andiko la Mungu kumwambia Ibrahim, Mungu alikuwa anajiambia mwenyewe, E Yehova, mtoe mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka mlima Golgota ukamtoe huko kama sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na baraka ile ambayo ilikuja kwa Ibrahim kwa sababu ya kumtoa Isaka, ndio iliyokuja kwa Mungu kwa sababu ya kumtoa mwanae. Ibrahim akazidishwa mno, akawa na uzao kama nyota za anga na kama mchanga wa pwani. Kadhalika kanisa la Yesu Kristo limezidishwa mno, limekuwa na uzao kama nyota za anga na mchanga wa pwani. Lazima uwe makini unaposoma maandiko. Nisaidie kumwambia jirani yako, kuwa makini unaposoma maandiko. Na ndio maana Yesu Kristo alipofufuka alifungua akili zao wapate kuelewa nini na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu tujiulize swali hili, agano ni nini? Agano ni nini? Agano ni nini? Agano ni makubaliano yanayofunga kati ya pande mbili. Agano ni makubaliano yanayofunga kati ya pande mbili ambazo zimeamua kuingia katika mashirikiano au mahusiano. Agano ni makubaliano yanayofunga kati ya pande mbili ambazo zimeamua kuingia katika mashirikiano au mahusiano. Na hilo agano lina vitu vinne. Hilo agano lina masharti. Bwana Yesu asifiwe. Hilo agano lina vigezo. Jambo la pili, hilo agano lina kanuni.
Jambo la tatu. Na hilo agano lina sheria. Jambo la nne. Hayo masharti, vigezo, kanuni na sheria zinafahamika kama hadidu rejea za hilo agano, terms of reference za hilo agano. Kwa hiyo chochote kikitaka kufanyika katika hilo agano, chochote kile ambacho Mungu anataka akifanye kwa ajili ya watu, chochote kile ambacho watu wanataka wakipate toka kwa Mungu, watazingatia hadidu rejea za agano husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania inatengenezwa na nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna document, kuna waraka ambao unajulikana kama Articles of the Union. Inajulikana kama, inazungumzia kuhusu hadidu rejea za hili agano. Lakini vile vile Tanzania ni sehemu ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Kuna namna ya ushirikiano kati ya Tanzania, Kenya, Uganda, Sudan Kusini, Burundi, Rwanda. Nalo vile vile lina hadidu rejea ya makubaliano hayo. Huwezi ukachukua hadidu rejea za Jumuiya ya Africa Mashariki ukazitumia katika muungano kati ya Tanzania na Zanzibar. Huwezi ukachukua. Huwezi ukachukua. Na huwezi vile vile ukachukua hadidu rejea za agano la Mungu na Israel ukazitumia katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuja, moja ya vitu alivyokuja kufanya, ndio maana amesema sikuja kutangua Torati na manabii, bali nimekuja kutimiliza. Na kuna tofauti kati ya neno kutimiliza na kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia wazi, inatuonyesha wazi kwamba alitimiliza. Kwa hiyo masharti ambayo Mungu aliyaweka kwenye agano la Torati ili watu wake wabarikiwe, Yesu aliyatimiza yote yote ili yeye aweze kubarikiwa kwa mujibu wa Torati. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipoenda msalabani, akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Kila kitu ambacho Torati inadai, manabii wanadai, imekwisha. Lakini vile vile kila kitu ilichozungumza kuhusu mimi kimekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili kuonyesha kwamba kwa kweli utaratibu umebadilika, alipokata tu roho, lile pazia lililotenganisha patakatifu na patakatifu patakatifu likachanika. Katika agano lile ulikuwa huwezi kuingia kule ndani, anaingia moja kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika agano hili ndio au kuna mmoja anaingia kwa niaba yetu, anaitwa Yesu. Tofauti kidogo ni kwamba kila Yesu akiingia tunaingia naye. Maana alipokufa tulikufa naye. Alipofufuka tukafufuka naye. Alipoenda kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, nasi tukafufuka tukaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo kila Yesu anapoenda mbele za Baba, na sisi tunaenda mbele za Baba. Na ndio maana akasema ombeni kwa jina langu. Hakusema tufuate utaratibu fulani wa kutoa sadaka, wa kutoa dhabihu ili tusikilizwe. Akasema tajeni jina langu, kwa sababu Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu, na kama ni wana basi ni warithi turithio pamoja na Kristo. Yaani kila alichorithi Kristo na sisi tumerithi pia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hamna kitu kigumu kama kujaribu kuishi wokovu kwa kanuni za agano la kale. Gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano liko hivyo, lina masharti, vigezo, kanuni, sheria ambazo zinatengeneza hadidu rejea za lile agano. Na kwenye kila agano kuna utaratibu wa thawabu na kuna utaratibu wa adhabu. Kuna utaratibu wa thawabu na kuna utaratibu wa nini? Adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila Mungu anapotaka kuhusiana na mtu au anapotaka kuhusiana na watu, anahusiana nao kwa kufunga agano nao. Hawezi kuhusiana na mtu pasipo kufunga agano naye. Alikuwa kwenye Biblia kuna maagano mengi sana yanazungumzwa kwenye Biblia, mengi yanazungumzwa kwenye Biblia. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Adamu. Masharti yake usile tunda lililo katikati ya bustani, usile.
Tutaendelea kuwa na mahusiano mimi na wewe Adam, lakini siku utakapokula utakufa. Mahusiano kati yetu yatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anamwambia Adam utakufa, alikuwa anazungumza neno zito kuliko tukufa, kwa sababu katika agano la ndoa mmoja akifa, huyu mwingine yuko huru kuoa au kuolewa. Kwa hiyo kifo peke yake ndio kinaweza kikavunja agano. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia agano na Nuhu. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Nuhu. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, hari na masika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku na mchana havitakoma. Hilo ni agano ambalo aliingia na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano ambalo Mungu ameingia na nyumba ya Daudi. Akamwambia Daudi kwamba haijalishi nini kitatokea, lazima kwenye uzao wako atatoka mfalme. Na akasema wataendelea kutoka wafalme katika uzao wako mpaka atakapokuja yeye ambaye fimbo ya mamlaka itakuwa iko mikononi mwake, akimzungumzia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agano ambalo Mungu ameingia na Israel kupitia Musa na Torati. Huhusiki. Huhusiki kwa Adam, huhusiki kwa Nuhu, huhusiki kwa Daudi, huhusiki kwa Israel. Alafu kuna agano ambalo Mungu aliingia na Yesu Kristo, aliingia na wanadamu kupitia Yesu Kristo. Kila amwaminie Yesu Kristo anakuwa sehemu ya hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Yale masharti, vile vigezo, zile kanuni na sheria katika agano zinatawala kila eneo la maisha ya yule mwanadamu ambaye ameingia agano na Mungu. Tofauti kati ya agano ambalo Mungu aliingia na mwanadamu, aliingia na mwanadamu akiwa huyu mwanadamu hayuko sawa na Mungu hata kidogo. Kwa superior akaingia agano na inferior. Yeye aliye juu akaingia agano na huyu aliye chini. Haijalishi katika agano mume awe juu kiasi gani na mke awe chini kiasi gani, wakishafunga tu agano wanakuwa kitu kimoja. Wanakuwa kitu kimoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeamua kumuoa mdada wa kijijini kabisa ambaye hajasoma, siku anakuwa rais, mke wake naye anakuwa first lady. Haijalishi amesoma au hajasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipoingia agano na sisi kupitia mwanae, hakutufanya tu washiriki wa hilo agano. Alimfanya kila mmoja anayemwamini kuwa sehemu ya kanisa ambalo litakuwa sehemu ya bibi harusi wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu cha bibi harusi ambacho bibi harusi anakuwa nacho, anabeba jina la mume wake. Anabeba jina la mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasi vile vile tunabeba jina la bwana harusi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada anaitwa Esther, alikuwa ni binti mtumwa, lakini alipoolewa akawa malkia. Haijalishi ulikuwaje kabla, unapoingia kwenye agano inapandisha status yako, inapandisha heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika agano kuna hivyo vigezo, masharti, kanuni, sheria, hadidu ambayo ndio hadidu rejea za hilo agano ambazo zinaamua thawabu na adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapotaka kuelewa vizuri haya maagano mawili, kwa sababu Mungu anahusiana na watu kwa njia ya agano. Hebu tuende tukaangalie maandiko mawili matatu. Efeso sura ya 2, ili ujue kwamba sio kwamba kuna maagano zaidi ya moja yanafanya kazi kwa wakati mmoja. Efeso sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 16. Anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi. Anazungumza na Waefeso, hazungumzi na Wayahudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza na mataifa. Kumbukeni kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili. Mataifa sio mtu ambaye hajaokoka. Mataifa ni mtu ambaye si Myahudi kwa kuzaliwa. Si Myahudi kwa kuzaliwa. Anasema mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa Waliotahiriwa. Na swala la kutahiriwa na kutokutahiriwa ni jambo ambalo lilikuwa lina uzito mkubwa sana katika agano la Torati. Katika agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim lilikuwa na uzito. Katika agano ambalo Mungu alikuja kuingia na uzao wa Ibrahim, taifa la Israel, swala la tohara lilikuwa na uzito mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kwamba hawa mataifa wasiotahiriwa, na kutahiriwa sio kuondoa tu zunga. Kutahiriwa ni kuingia agano na Mungu aliye hai kwa mujibu wa maandiko, kwamba ili niwe na agano pamoja nao, niwe na agano pamoja nawe Ibrahim. Anasema wanaume wote waondolewe zunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa anataka watahiriwe? Ili damu imwagike, agano lifungwe. Sababu pasipo kumwagika damu hakuna agano linafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati huo alikuwa hana mwili na kwa hiyo hana damu. Kwa hiyo ilibidi damu ya yule mwingine ambaye yuko kwenye agano imwagike ili aweze kuingia agano pamoja naye. Anasema yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono. Anasema mstari wa 12 kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Kwa hiyo wakati huo kabla hawajamwamini Kristo, kanisa la Efeso walikuwa hawana Kristo, hawajamwamini Mungu, hawana Kristo. Mmefarakana na jamii ya Israel. Tafsiri nyingine inasema mmefarakana na jumuiya ya madola ya Israel. Tafsiri nyingine inasema mmefarakana na agano ambalo Mungu aliingia na Israel. Kwa hiyo bila Kristo, lile agano ambalo Israel walifurahia, mahusiano ambayo Israel walifurahia na Mungu walikuwa hawanayo hawa watu ambao walikuwa hawajamwamini Mungu. Anasema wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Kwa hiyo kabla ya kuamini, sisi tulikuwa wageni wasio na maagano ya ahadi lile, na anazungumzia hapa agano lile ambalo Mungu aliingia na Musa. Mlikuwa hamna tumaini. Ndio maana yani saa zingine ukiwa uko ndani ya Yesu alafu nafikiri inabidi usafiri mpaka Israeli ili ubarikiwe, yani ndio huna tumaini zaidi. Yani afadhali wakati ule ulikuwa huna Yesu, ulikuwa uifikiria hata Israel. Sasa una Yesu, unafikiria inabidi uende Israel ili ubarikiwe. Kweli huna tumaini kabisa. Yani wewe ndio umevurugwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waisraeli, unajua Mungu alipoingia lile agano na Israel, lengo la Mungu, kuna malengo mengi ambayo Mungu anayo, lakini moja wapo ya lengo ni kuyafikia mataifa kupitia lile taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye agano lile, ukiilani Israel na wewe unalaaniwa, ukiibariki Israel nawe unabarikiwa. Unaweza kuniuliza, ina maana kwenye agano hili nikiilani Israel? Sikia, ukiwa kwenye agano hili, ukiwa umeokoka huwezi kulaani, maana maandiko yanasema usilaani, bariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani ukalaani. Amen. Katika agano hili uzuri wake, mimi na Israel ni draw match. Masai na Myahudi, tena Myahudi ambaye hajaokoka, mimi niko poa zaidi kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Myahudi aliyeokoka kama mimi, tuko sawa kabisa mbele za Mungu, kwa sababu kwa Mungu hauna upendeleo. Warumi 2:11. Akasema Petro kwenye kitabu cha Matendo 10:34-35, sasa nimejua kwamba Mungu hana upendeleo, maana katika kila taifa yoyote amchaye hukubalika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Unamhitaji Kristo, sio Israel. Nisaidie kumwambia jirani yako, unamhitaji Kristo na sio Israel. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda zaidi ile pambio ya kwenye mikutano, bendera ya Yesu inapepea, kuliko watu wanaopepeza bendera ya Israel kwenye magari yao. Umekuwa ubalozi wa Israel wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda ofisini, bendera ya Israel ipo. Kwenye gari, bendera ya Israel ipo. Madhabahuni, bendera ya Israel ipo. Wewe unamtaka Israel akuokoe au unataka Yesu akuokoe? Katika Torati kilichotamaniwa na mataifa na Israel, katika agano hili anayetamaniwa na mataifa anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alizungumza na Ibrahim akasema, kupitia uzao wako mataifa yote yatajibarikia. Sio Israel, uzao wake Yesu Kristo. One seed, Yesu Kristo, mataifa yote watajibarikia. Tulishangilia Israel walipofungua ubalozi Tanzania, tukasema sasa tumebarikiwa. Tunasahau kwamba Tanzania wako watu waliookoka, na kwa sababu yao Tanzania imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuliookoka ndio sababu ya baraka katika nchi hii, sio Israel. Kama Kuna baraka au kama kuna faida tunaipata katika mahusiano na Israel, tunapata hiyo faida kwa sababu Israel wamesogea mbele kiteknolojia. Wanapotushirikisha teknolojia yao tunapata faida. Ila baraka iko kwa watu waliookoka ndani ya nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua hivyo, Mithali 11:11 anasema mji hukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa endelea kuibariki nchi yako. Sio unaenda kuchukua maji ya mto Yordani tunakuja kumwaga kwenye mito ya Tanzania. Ili Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mafuta yanapatikana hapa yametoka Israel. Jamani, yako mafuta tunayoyapokea toka kwake, nayo yanakaa ndani yetu. Wala hatuna haja mtu yeyote atufundishe. Lakini kama yale mafuta yanavyotufundisha, tena ni kweli wala hayana uongo ndani yake, kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya mzeituni ya Agano la Kale ni kivuli cha mafuta halisi yatokayo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, soma maandiko kwa upya. Amen. Yaelewe vizuri kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israel, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Yaani kabla ya kuwa na Yesu hatukuwa na Mungu. Haiwezi akatokea mimi Mmasai nikatokea leo sina Yesu, eti niuhusiane na Benjamin Netanyahu afu ghafla niwe na Mungu. No way. Netanyahu kama hana Yesu, ye mwenyewe anamhitaji Mungu, hana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamhitaji nani? Mungu. Anasema lakini sasa katika Kristo Yesu. Sasa katika nani? Sasa katika nani? Kristo Yesu. Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza. Na neno linatumika kwenye Kiingereza ni neno estranged, mliosogezwa mbali. Mliosogezwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu. Biblia inasema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu. Yeye Yesu ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote mataifa na Waisraeli tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Ndani ya Yesu hamna mwanamume, hamna mwanamke, hamna mtumwa, hamna huru, hamna Myahudi, hakuna mataifa, hamna muungwana, hakuna mshenzi, wote ni mmoja katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akakibomoa kiambaza cha kati. Sasa mimi nikuulize swali. Hiki kiambaza kilichobomolewa kilikuwa ni nini? Nini kilimtenganisha Israel na kikamfanya wa kipekee kuliko mataifa? Nini? Torati. Torati ndio kiambaza kilichobomolewa. Sasa mimi nikuulize, unaishi kwa Torati. Hiyo Torati ilibomolewa, nani aliijenga tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Torati ndio iliyotutenga mataifa na Israel. Torati ndio ilifanya Israel iwe speciali mbele za Mungu. Sisi mataifa hatukuwa na sehemu. Torati ndio iliagiza hema lijengwe, kuwe na sehemu ya ibada kwa ajili ya Israel, lakini hakuna sehemu ya ibada kwa ajili ya mataifa. Torati ndio iliagiza kwamba ijengwe nyumba ya ibada iitwaye hekalu la Suleiman. Hapakuwa na sehemu kwa ajili ya mataifa. Na hata mataifa walikuwa wakitaka kuja kumwabudu Mungu aliye hai, walikuwa wanaruhusiwa tu kuleta tunu, zawadi, sadaka, na kulikuwa na ua wa kwao, wanaishia hapo, wanaacha sadaka zao, wanaishia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Sio uadui wa kupigana na Israel. Uadui ni ile tofauti ambayo iliwekwa na Torati kati ya Israel na mataifa. Aliuondoa kwa mwili wake. Aliuondoa kwa mwili wake. Aliuondoa kwa mwili wake. Torati sio kwamba ipo, ilishaondolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Anaeleza huo uadui. Nianze tena mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Uadui upi? Anasema ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo. Hizo sheria za amri zilizo katika maagizo ni nini? Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, Akafanya amani. Kwa hiyo ina maana Yesu hakuwa tu anafanya amani kati ya Mungu na mwanadamu, lakini alikuwa anafanya amani pia kati ya wale waliokuwa sehemu ya agano lililokuwepo na wale ambao hawakuhusishwa katika hilo agano. Anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha. Hebu sema kuufisha. Kufisha ndo kuua, si ndio eh? Kuufisha ule wadui kwa huo msalaba. Na kumbuka kwenye mstari wa 15, wadui ambao unazungumziwa kwenye mstari wa 15 anazungumzia sheria ya amri zilizo katika maagizo. Na hizo sheria za amri zilizo katika maagizo ndo Torati yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumzia Torati, kumbuka hatuzungumzii maandiko, tunazungumzia hilo agano ambalo Mungu aliingia na Israel, lenye masharti, lenye vigezo, lenye kanuni, lenye sheria. Yeremia 31, Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka mstari wa 34. Sasa Mungu hapa anaongea na watu wake Israel. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya. Sasa anasema anafanya agano jipya, hasemi kwamba ataandika agano jipya. Kwa hiyo usichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa taarifa yako, agano jipya halianzii Mathayo. Agano jipya linaanzia Yesu alipokufa msalabani. Alipokufa msalabani ndio agano jipya. Maandiko ya agano jipya yanaanza kutoka Mathayo, lakini agano lenyewe jipya Yesu pale msalabani aliposema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaenda akaipeleka damu mbele za baba yake, ikakubalika kwenye kiti cha rehema, ikasil agano la milele. Na nimesoma, nimefuatilia katika maandiko, sijaona mahali Torati iliitwa agano la milele. Ila hili agano ambalo Mungu ameingia na sisi sote kwa damu ya Yesu linaitwa agano la milele. Hapata kuwa na agano lingine, hili ndio agano lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israel na nyumba ya Yuda. Lakini sasa hili agano analolifanya nyumba ya Israel na nyumba ya Yuda, analifanya, anawahusisha pia na mataifa katika hili agano. Na ili iwezekane, Mungu aliruhusu upofu uwapate Israel kwa msimu, wamkatae mjumbe wa agano, ili mjumbe wa agano aende kwa mataifa, mataifa waingizwe kwenye agano, alafu mwisho wa siku Israel itaokoka siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao. Angalia haya maneno yanavyotanabaisha. Anasema hili agano jipya halitakuwa mfano wa lile agano nililolifanya na baba zao. Halitafanana na lile agano ambalo nimelifanya na baba zao. Na ukiliangalia hili agano jipya hutaona dalili zozote za lile agano ambalo nililifanya na baba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili agano jipya si mfano kabisa wa lile agano ambalo alifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kumbe alifanya agano alipowashika mkono na kuwaondoa katika nchi ya Misri. Kwetu sisi pia amefanya agano alipotushika mkono akatutoa kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambalo agano langu hilo walilivunja. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hiyo kumbe lile agano linamfanya Mungu awe mume wa wale watu walioagana nao. Anasema bali agano hili ndilo nitakalolifanya ya nyumba ya Israel baada ya siku zile, asema Bwana. Anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Hebu nizungumze kidogo hapo kuhusu sheria. Tumesema maana ya agano ni makubaliano yanayofunga kati ya pande mbili ambayo yamejengwa. Ndani ya hilo agano kuna kanuni, kuna masharti, kuna vigezo, kuna sheria. Sasa anaposema atatia sheria zake ndani yetu, sio sheria za agano la Torati, sheria za agano hili jipya atakalofanya pamoja nasi. Kwa sababu lile agano la kwanza alilofanya na Israel, sheria aliziweka kwenye vibao vya mawe, wakashindwa kufuata. Agano hili jipya atakalolifanya na wanadamu wote, sheria anaiandika katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Sio sheria ile ile, sheria za agano hili zitaandikwa ndani ya mioyo ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kitu kikiwa hakiko sawa, unaweza usiweze kukielezea kwa akili, lakini moyo wako tunajua hapa kuna shida, hili jambo halijakaa sawa. Baada ya siku zile anasema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na moja ya vitu ambavyo vitatokea, anasema wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamea uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwenye agano lile la awali kulikuwa na makumbukizi ya dhambi kila mwaka. Ndio maana kulikuwa na siku ya ondoleo la dhambi, Day of Atonement, kila mwaka, ili dhambi ziweze kufunikwa, zifunikwe, zifunikwe. Ila Yesu Kristo alipokuja alitoa dhabihu moja kwa milele yote ambayo iliondoa dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya maneno ya Yeremia, mwandishi wa Waebrania anayanyumbulisha vizuri, kitabu cha Waebrania sura ya 8. Kwa nini tunaangalia masuala ya maagano? Ili kesho, wiki ijayo tutakapoanza kufuatilia zaka, usiseme lakini imeandikwa. Lazima ujue kweli iliandikwa kwa sababu gani, na huku tunapoiona imeandikwa ni nini hasa kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 anasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Huyu kuhani hakuhitaji kuingia mara kwa mara, aliingia mara moja akamaliza, akaenda akaketi. Kila unaposoma kwenye Biblia unaona neno kuketi, maana kazi imeisha na pumzika, hakuna kinachoendelea. Alifanya siku 6, ya 7 akapumzika. Yesu akafanya pale msalabani, akamaliza, akapaa, akaenda kuketi. Hamna kazi ya kuendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amesha kuokoa. Wokovu aliokupa ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sio wokovu ambao unaweza ukaondoka kama ule wa zamani. Huu ni wa milele. Huku katika wokovu huu ambao ni wa milele, ukizingua sio anakutupa, ukikizingua wewe ni mwana sio mtu wake, anakufuatilia mpaka urudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Hao ninaowapenda ninawarudi, na kila mwana nimkubalie ninamkemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye mkuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Kama kuhani wetu mkuu ameketi, hamna dhabihu ambayo mimi natakiwa tena kutoa leo. Amen. Dhabihu unayotoa leo ni ya sifa. Matunda midomo yangu inalitukuza jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. Hebu sema hema ya kweli. Kwa kumbe ile hema ya Musa ilikuwa ni mfano wa hema ya kweli. Kumbe hekalu la Suleiman lilikuwa ni mfano wa hekalu la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mhudumu wa patakatifu wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kwa hiyo kila kuhani anatoa. Kwa Yesu naye lazima awe na kitu cha kutoa. Yesu alitoa nini? Uhai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliutoa uhai wake. Maana angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wao watoa sadaka kama iagizavyo sheria. Hebu sema watoa sadaka kama iagizavyo sheria. Sasa uwe makini usije ukawa unatoa sadaka huku kwenye agano jipya la neema kama iagizavyo sheria. Maana Yesu mwenyewe aliacha kutoa sadaka kama iagizavyo sheria, akatuonyesha mfano, akatuonyesha kielelezo ili tuweze kufuata nyayo zake. Yesu hakulazimishwa kutoa uhai wake. Aliutoa uhai wake kwa hiari yake. Anasema amri hii nimeipata toka kwa Baba, nimepewa amri ya kutoa uhai wangu na kuutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaposoma katika Agano la Kale kuna kitu kama sadaka ya kinabii. Lile ni neno la Mungu kabisa.
Ili huku sadaka ya kinabii huitoi wewe, ameitoa Mungu, na hiyo sadaka inaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sadaka anaitwa nani? Na sio wewe umemtoa, ni Mungu amemtoa kwa ajili yako. Amen. Anasema watumikao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Naposema ukuhani katika Agano la Kale ni mfano, ni kivuli cha mambo ya mbinguni. Tusing'ang'ane katika mfano wakati sasa tuko katika uhalisia. Kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Agano ambalo mimi na wewe tupo ndani yake, mjumbe wa hilo agano ni Yesu Kristo, na hilo agano limejengwa juu ya ahadi zilizo bora kuliko agano lile la kwanza. Kumbuka, si mfano wa lile agano la mwanzo, maana kama lile la kwanza lingekuwa halina upungufu, hebu sema lilikuwa na upungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile agano na maagizo yake yote lilikuwa na mapungufu. Anasema nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Kwa hiyo alipoona Mungu mapungufu kwenye agano la kwanza, hakuhariri lile agano. Hakulirudisha bungeni ili watoe sehemu alafu waingize. Alipoona lile la kwanza lina mapungufu, aliliondoa kabisa lile la kwanza, akalileta la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, maana awalaumupo asema angalia siku zinakuja. Sasa tunarudi kwenye lile andiko tumetoka kulisoma Yeremia. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunaponunua magari toka Japan, jamani, hatununui new cars, tunanunua reconditioned cars, tunanunua used cars. Sasa anazungumzia hapa kuhusu new covenant. New covenant sio ile old imerudishwa garage, alafu zile spare spare mule ndani ambazo sio sawa zikatolewa zikawekwa mpya. New maana yake brand new. Bwana Yesu asifiwe. Haifanani kabisa na ile ya mwanzo. Anasema nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao. Kwa hiyo halifanani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka awajali watu, alijua hawezi kuendelea kuhusiana nao kwa agano lile, maana watalivunja tu, watalihalifu tu, wataenda kinyume nalo tu, alafu italeta ugomvi kati yake yeye na wao. Kwa hiyo ikabidi aingie agano jingine na wanadamu. Anasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Na nia ni sehemu ile ya nafsi ambayo ndio inafikiri. Kwa hiyo akiweka sheria kwenye nia yako, unaifikiri sheria ya Mungu. Anasema katika mioyo yao nitaziandika, kwa sababu afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Na mahali ambapo uovu unasamehewa na dhambi hazikumbukwi ni ndani ya Yesu. Angalia mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya, unaona hapo, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Bwana Yesu asifiwe. Amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Anasema lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Kama wakati huu kilikuwa karibu na kutoweka huko, saizi hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia agano jipya pamoja nasi, lile la Torati likatoweka. Na ni muhimu sana kwa sababu itatusaidia sasa kuelewa masuala ya utoaji yamekaaje katika agano tulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu sasa cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 8 na mstari wa 9.
Anasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Kwa hiyo lazima tuwe tunajua sadaka zilizoamriwa na Torati ni zipi, na jinsi ambavyo Yesu alikuja akazimaliza hizo, hazipo tena. Anasema ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza. Naona haya maneno, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. La pili haliwezi kusimama wakati la kwanza nalo limesimama. Ili asimamishe la pili lazima aondoe la kwanza. Ili asimamishe agano la neema lazima aliondoe agano la Torati. Agano la Torati kazi yake iliishia pale msalabani. Baada ya msalaba haivuki. Na ndio maana ukisoma Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, angalia pale Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, sura ya 2 mstari wa 14 anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Sasa tunaposoma hii mstari, wengi wanasema hati ya mashtaka. Haisemi hati ya mashtaka hapa. Inasema tu document iliyoandikwa. Ipi? Torati. Amen. Aliifuta. Aliifuta. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Kumbuka lile andiko tulisoma, uadui unaletwa na sheria na maagizo yake. Haleluya. Anasema akaiondoa isiwepo tena. Imeondolewa isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaigongomea msalabani ili isivuke msalaba, iishie pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni muhimu sana kuelewa mambo ya maagano yaliendaje. Kulikuwa na agano hili na hili, na tulikuja na agano lile likatuleta mpaka mahali fulani, lipotufikisha mahali pale likamaliza kazi yake, kwa sababu Torati ni kiongozi, Torati ni mkufunzi, Torati ni mkuu wa shule, Torati ni mwalimu aliyetuleta kwa Kristo. Alipotufikisha kwa Kristo, Torati alimaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliposema imekwisha, hakusema nimekwisha, alisema imekwisha. Nini kimekwisha? Torati. Kuna tafsiri nyingine katika tafsiri za Kiingereza anasema pale anaposema imekwisha, wametafsiri paid in full. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukishaelewa jinsi ambavyo haya maagano yamekuwa, ukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4, sitasoma nitasema tu. Haya maagano mawili, la Torati na agano jipya la neema. Hili agano ambalo Mungu alilifanya na Israel juu ya mlima Sinai na hili lingine ambayo amefanya juu ya mlima Golgotha, zinafananishwa na wana wawili kwa wake wawili tofauti wa Ibrahim. Huyu mmoja ni kwa mke wake wa ndoa, hii nyingine ni kwa yule mjakazi. Torati inafananishwa na Ishmaeli. Neema na kweli vinafananishwa na Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mmoja alikuwa ni mwana wa mjakazi, kwa hiyo sio huru. Huyu mwingine alikuwa ni mwana wa mke, kwa hiyo alikuwa ni huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuja kwa Ibrahim akamwambia atampata mtoto. Ibrahim aliposema kwamba Ishmael naishi mbele zako, Mungu alikataa Ishmael, alikataa akasema sio Ishmael. Huyo nitambariki kwa sababu yako, lakini agano langu litakuwa pamoja na Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Paulo kwenye kitabu kile cha Wagalatia anasema yale maneno ambayo Sara alizungumza, akasema muondoe mwana wa mjakazi, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu. Iondoe Torati, maana Torati haiwezi ikarithisha watu pamoja na neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ile ilikuwa ni sio simulizi tu, ni kitu ambacho Mungu alitaka tujue kwamba haiwezekani kurithi ufalme wa Mungu pamoja na Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu peke yake alipokuja ndo alihubiri akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu. Yohana alisema umekaribia, Yesu akasema umewadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye Warumi sura ya 7 sasa ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 6 anazungumzia kuhusu Torati na neema akifananisha na agano la ndoa. Anasema mke amefungwa kwa mmewe alimradi mume wake yu hai. Lakini mume wake akifa yu huru kuolewa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Israel walikuwa wamefungishwa ndoa na Torati. Afu Torati ikaja ikaondolewa isiwepo tena, ikaja ikauawa, hawakufungwa tena, wako huru kuolewa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Takapokuja Jumapili ijayo sasa tutaanza kuangalia zaka ni nini, ilitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ilikuwepo kabla ya Torati, ikarasimishwa ndani ya Torati. Kabla ya Torati ilikuwepo kama kitu ambacho kinalazimika kufanyika au vipi? Ndani ya Torati ikaletwa kama kitu kinacholazimika kufanyika. Alafu sasa tukivuka kuja kwenye kipindi hiki cha neema, tunatoaje? Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi cha neema, moja ya vitu ambavyo neema ya Mungu inakufanya, neema ya Mungu inakufanya kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwana, cha baba yako ni cha kwako. Amen. Na wana huwa hawachangii mambo ya ufalme wa baba yao, kwa sababu ufalme wa baba yao ni ufalme wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme ule ni wa kwao, wa kwao, hawachangii, ni wa kwao. Napojenga nyumba yangu sichangii, najenga nyumba yangu. Naponunua gari langu sichangii, nanunua gari langu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafunguka hapo kwamba wewe tena humtolei Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, humtolei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni sehemu ya ile familia. Amen. Hamna kitu unaweza kukiona ndani ya familia kinaenda mrama. Ukiwa nyumbani unafanya kazi, umeamka asubuhi, umepita kwenye friji umekuta hamna nyama. Husubiri mpaka baba akuchimbe mkwala njoo na nyama. Wewe ukienda zako tu, ukirudi jioni utakuja na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaiona gari ya baba yako haina matairi, usubiri mkwala wa baba kwamba weka matairi au nitakulaani. Weka matairi ili nikubariki. Unajua hii gari ya baba ni gari ya kwangu, ikiharibika mimi nitakosa usafiri wa kusafiria. Unaenda mjini, unatoa hela, unakuja na tairi, unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wamasai tuna kitu kimoja. Ukienda kwenye nyumba ya Masai, ukila chakula ukishukuru, atakasirishwa na wewe. Unashukuruje kwa ajili ya chakula? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula ni sehemu ya kitu unachokuta nyumbani. Unashukuruje? Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu, dhana ya kwamba nikitoa nitabarikiwa, ni kumtukana Yesu wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi. Maana amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu. Sio ndani ya kile unachokitoa, ndani ya kile ambacho yeye alikitoa. Tunabarikiwa kwa baraka ngapi? Zote. Kama baraka zote nabarikiwa nazo ndani ya Kristo Yesu, hiyo baraka ya njia ya utoaji ni ipi? Ndani ya Yesu sitoi. Ndani ya Yesu nilicho nacho ni cha Baba. Kama kinahitajika na kiachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapotoa ndani ya Yesu, Mungu anachoangalia tu, huyu mwanangu amekuwa kiasi gani, naweza nikamwamini na kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi ukahusiana na Mungu kama baba yako alafu mnapeana kimafungu. Hatupeani kimafungu ndani ya Kristo Yesu. Mimi nimenunuliwa. Kila nilicho nacho nimenunuliwa. Ni kumtukana Yesu kudhani kwamba nampa kiasi fulani, chukua. Wewe na kila ulichonacho mmenunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mtu akinunua kampuni ananunua faida, ananunua na hasara kama ziko ndani ya kampuni hiyo. Wewe uliponunuliwa, kila kitu kuhusu wewe kilifanya nini? Kilinunuliwa. Kilinunuliwa. Ukishajua wewe ni mwana, upeleki kwa mafungu ndugu yangu.
Kazi ya baba yangu ni ya kwangu. Kazi ya kwangu mimi ni ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yangu yanaenda kwa sababu mimi ni mwana, najihusisha katika mambo ya baba. Kwa nini baba asijihusishe katika mambo yangu? Baba anamsaidia mwana, mwana anamsaidia nani? Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuangalia vizuri Jumapili hizi zinazokuja. Katika neema kuna kitu kinaitwa roho ya ukarimu. Kuna kitu kinaitwa neema ya kutoa. Na kwenye Agano la Kale Mungu alitupa ladha. Alimwambia Musa, kawaambia wana wa Israeli, kila ambaye moyo wake unampa kupenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapendi kutoa usichukue. Kila ambaye moyo wake unampa kupenda kutoa, utatoa kwake sadaka yangu. Alafu akataja sadaka ambazo anazitaka. Alafu Musa kwenye sura ya, hiyo ni sura ya 25, sura ya 35 wakatoa, walitoa mpaka wakaambiwa basi. Wewe lini umesha kusikia watu wanatoaga kanisani kwenye mkutano, kwenye huduma mpaka wakaambia jamani basi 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 basi. Sasa hiyo ndio utoaji unaokuja kwa njia ya roho ya ukarimu na neema ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utaelewa kwamba Mungu hataki utoe ili ubarikiwe, anakubariki ili utoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anampa yeye alaye chakula na yeye apandaye mbegu. Kwa hiyo mchungaji, tusitoe. Shauri yako kama umevurugwa usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka inayotoka kwa kulazimishwa, kwa kukamuliwa, haipokelewi na Mungu. Itapokelewa kanisani, itapokelewa na nabii, itapokelewa na mtumishi wa Mungu, lakini Mungu hapokei. Mungu hapokei sadaka za masimango toka kwa watoto wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hataki utoe ili ubarikiwe. Anasema unatoaje ili ubarikiwe wakati uko ndani ya nyumba iliyobarikiwa? Unataka baraka zipi zaidi? Zipi zaidi? Kila alicho nacho Baba unacho wewe. Sasa hizo baraka unazotafuta ni zipi? Mwambie jirani yako umebarikiwa. Mwambie tena umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua utoaji wa zaka katika Torati ulikuwa kama vile ambavyo mtu anafundishwa kucheza karate. Lazima afundishwe jinsi ya kusimama, afundishwe jinsi ya kupiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kadiri anavyofanya inaingia kwenye damu. Inaingia kwenye damu. Afu inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Huko tunakoelekea ni kuzuri. Yanayokuja yanapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufunguliwe na roho ya utoaji wa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiri Mungu anataka tu 10% ya wewe wakati amekununua mazima. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia anasema Mungu aweza kutujaza kila neema kwa wingi. Biblia inasema ili tuwe na riziki za kila namna. Kwa hiyo Mungu anachofikiria kwanza, riziki uwe nazo za kila namna. Riziki ni kile ambacho unakihitaji kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Alafu anasema, alafu mzidi sana katika kila kazi njema. Inapatikana ndani ya neema tu peke yake. Torati haiwezi kukupa hiyo. Amen. Naomba tusimame. Praise and worship team, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unatawala, unatawala. Hallelujah.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.